Kwanza nawashukuru sana kwa heshima yenu. Heshima ya kwanza ya kukubali wito, heshima ya pili ya kusikilizana. Sote tumekuja hapa kwa jambo la kujifunza, na ni matumaini yangu ya kwamba hakuna mtu mwingine anayefanya kazi nyingine tofauti zaidi ya kujifunza, ila sisi tufanyike kuwa walimu kwa wale tuliowaacha majumbani. Kijambo la tatu, ninamshukuru sana mtendaji mkuu na mkurugenzi wetu wa shirika letu la reli, ndugu yetu Masanja Kadogosa. Ni mtu mwema na mwadilifu, na hakika ametupa heshima ya kipekee. Nikimtaja yeye maana yake nataja shirika zima na watendaji wote kwa kukubali ombi letu kwa muda mfupi, lakini pia kwa kushiriki nasi kuanzia mwanzo hata hapa tulipofikia. Lakini la tatu katika hilo ni kumshukuru Steve na timu yake yote kwa namna ambavyo wamejituma na kufanya hii kazi kwenda vizuri. Najua wengine mlipata changamoto ya kuamka asubuhi na wengine wamekwama kufika kwa sababu walichelewa, lakini sote kwa pamoja tunao dhamira ya dhati na kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yaende vizuri. Mimi na mambo matatu. La kwanza, hapa tupo mchanganyiko, na waandishi mnisaidie, hatuna wasanii tu wa Bongo Movie wala hatuna tu watu wa bendi. Tunao watu wa ngumi, tunao watu wa mpira, tunao watu wa riadha, tunao macomedian, tunao ma MC mpaka ma DJ. Kwa hiyo ukiongelea, ongelea tasnia yote ya burudani pamoja na michezo, bila kusahau malikia wetu na mama yetu Khadija Kopa. Hili halijapata kutokea. Kwanza limetukutanisha wote kwa umoja wetu bila kujali kipato cha mtu wala umaarufu wa mtu, na wote tumekaa sawa. Na kwa maana hiyo wote tunadhihirisha kwamba sisi ni Watanzania, na hakuna mtu aliyeombwa kadi ya chama wala tumeulizana kabila wala tumeulizana dini, lakini wote tumekubali kuwa kitu kimoja. Hilo ni jambo la kujipongeza sana. La pili katika hilo tufahamu, mkoa tulionao ndio mkoa mwalimu wa mambo mengi yanayokwenda kutokea katika taifa letu. Mwalimu akifanya vizuri, matokeo mwanafunzi atayapata mazuri. Ni matumaini yangu, pamoja na kwamba hatujawahi kuonana muda mrefu wengine, pamoja na kwamba wengine hatujawahi kusafiri kwenye treni, lakini pia tutatumia elimu hii tunayoipata kuwapatia wale ambao hawakupata fursa ya kufika hapa. Twendeni tukawa mabalozi wazuri. Ukishindwa kukariri yote, basi yale machache aliyomalizia kaka yangu Kadogosa yabaki kichwani mwako. Mojawapo ni kwamba hii ni kodi yetu sisi wenyewe. Kwa unapoona TRA, unapoona waziri wa fedha, unapomwona Mheshimiwa Rais wanahimiza ulipaji wa kodi, ufahamu ya kwamba haya ndiyo matokeo yake. Walijenga Wajerumani kwa malengo yao zaidi ya miaka 120, nasi tumeshakuwa watu wazima, taifa lenye uhuru zaidi ya miaka 50. Tunayo haki ya kujenga na sisi kwa pesa zetu za ndani. La pili, lazima ufahamu ya kwamba aina ya reli yetu inakwenda kupunguza gharama na kuokoa muda, na taifa lolote linalotaka kupiga hatua halipotezi muda. Muda ni mali. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunajua matunda ya kazi ambayo rais wetu anaifanya. Lakini jambo la pili katika jambo langu la mwisho ni kwamba tunayo changamoto ya utaifa, na changamoto hii ya utaifa tumeanza kuiona. Faraja nilionayo, Sasa si Rais Magufuli tu atakayeongelea habari ya standard gauge, sio Kadogosa tu, wala sio waziri wangu wa ujenzi na uchukuzi atakayeongelea habari ya reli, bali sisi wa Tanzania sote, tena wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, tutawajibu, wawe ni watu majirani, wawe ni Watanzania wenzetu, wawe ni watu wa nchi nyingine tofauti na nchi yetu, ya kwamba tunafanya kwa maendeleo ya taifa letu. Niwaombe sana tumuunge mkono rais na tushikamane, kwa maana bila kufanya hivyo hii kazi yote haina maana. Wewe fikiria Mjerumani aliyejenga mwaka 1900 hii reli aishakufa, hata hayupo. Fikiria ndugu zetu wa China waliotujengea reli ya Tazara, wengine makaburi yao yako pale Ukonga, waishakufa, lakini tunaonufaika ni sie. Kwa wakati mwingine hawampingi Rais Magufuli, wanapinga maendeleo yako wewe Mtanzania mwenzangu. Wasingetamani na wewe uwe kwenye ramani kama walivyokuwa wanapinga kwenye ndege. Wamesema mengi sana kwenye ndege. Oh, ndege hii ni kama bajaji, ndege hii wala haina spidi. Mara wakatengeza mpaka kwenye mitandao ya kijamii ndege imedondoka. Lakini tangu zinunuliwe hakuna ndege iliyodondoka, na matokeo yake sasa hivi tuna ndege mpaka Dreamliner ambazo na wao wanaopinga wanapanda. Kwa hiyo ni mfano wa kujifunza tu. Hata tukiwaalika kuja kwenye ujenzi wa Tazara pale flyover, siku ya uzinduzi hawezi kuja, lakini wakiwa wanasafiri ndio wanapita kwenye flyover kuwahi airport. Kwa hiyo hawa watu sio wa kuwasikiliza sana na wala sio wa kuwapa nafasi zaidi. Tuungane na serikali yetu kuhakikisha tunapata maendeleo. La mwisho, nyinyi ndugu zangu wote ndio tumepewa fursa.